Hi, welcome to our YouTube channel, Reactive Film Production. And we are going to discuss.
Things that happen in ghetto, the hardship in ghetto.
And please don't forget to share, like, comment and also subscribe to our channel.
Comment on the solution. Comment the solution that will help us to improve the life in ghetto.
Yes. Ni nini inaweza kuwa cause of hardship in ghetto slums?
Chenye kulingana na mimi nasema kitu kenye inachangia sana life ya ghetto kuwa ngumu sana ni unaweza pata mtu akona watoto kama 10 hivi. Unajua sasa kulisha watoto kama 10 ni ngumu sana kwa ghetto juu hauna ile uwezo wa kulisha watoto kama hao. Na chenye inachangia sana mtu kuzaa watoto 10 ni idleness, unaona? Ama
So that means kwako ni idle.
yeah, idle inachangia sana.
Najua mtu wa ghetto maybe pengine anataka kuzaa wale watoto 10 ndio hao watoto wakigrow wamsaidie pia.
Yes, kate hapo, sikate, lakini angalia hapa. Unajua sasa watoto kama 10 sasa hivi tuseme wako shule. Kila mmoja ni school fees, school fees, school fees. Utaweza?
Hapo ni ukweli.
Na tuseme labda baba anafanya kazi ya mjengo, mama kufua. Ama labda mama kwa mtoto mdogo hawezi kwenda kufua ama nini, unaona?
But pia kuzaa haichangii nini yote, kwa sababu unaweza fanyia mjengo na ulishie watu wote.
Watoto 10.
Eh, unaweza zaa na ulishie watu wote.
School fees.
Kenye nafanya ni kazi ndio hakuna, hiyo tu. Cause kama kuna kazi, huwezi niambia uko kazi na the same time unafikiria kuzaa watoto 10 wote.
Sema hivyo. Idleness. Unaweza kazi ndio hakuna basi. Ndio maana nasema idle. Idle inachangia sana.
So another thing is, nataka tuongelelee kiasi pia problems zimekuwa zikipata mayouths hivi.
Kama like drugs, unapata vijana wanatumia drugs.
Bas, exactly. Early pregnancy, yes.
Early pregnancy, wizi, hizo ndo zimekuwa mingi.
Na uizi. Na zinakosiwa na nini hivi mostly?
Zote zinakosa tu hapo tu juu hakuna kazi.
Asa kama hii ya early pregnant ni tuseme sasa kama hii time ya corona unapata watu hawaendi shule.
Idleness.
Unaona, hawaendi shule. Sasa wengine hadi mtu amesahau kama yeye ni student, unaweza pata amejiingiza kwa relationship zingine.
Hadi hiyo pregnancy na hadi pia wazazi, cause mzazi alikuwa,
Wazazi mostly mzazi.
cause unapata mzazi alikuwa ashazoea mwalimu wako. Yeye alikuwa ashazoea kazi yote ni ya mwalimu.
Mwalimu bas, yeye bas alikuwa ameachia
Una
Alikuwa ashaachia mwalimu kazi yake.
mwalimu mtoto.
Ni wazazi wajue huyu mtoi ni wako.
Mtu yeye ni wako.
Pia unafaa ukae chini umuulize ni nini. Unaweza pata kuna hata wazazi wenye wamekaa na watoto na hujui mtoto wako shida ya mtoto wake juu ananga time ya mtoto.
Ajui shida ya mtoto wake. Ni ukweli.
juu wengine unaweza pata mama ni mlevi, mama ni hutumia pombe.
Yeah.
Baba hakuna time mzazi atakaa chini na mtoto wake, ajue msichana, huyu mtoto wangu leo ameshindaje, ameshinda wapi, ameshinda kwa nyumba, unaona?
Yep. Leo amefanya nini? Amefanya nini mzuri, nini mbaya? Hataki kujua yeye.
Lakini shule ni muhimu juu. Unajua mtu kwa shule ni ngumu sana kupata hizi makesses mingi hivi.
But sahii ni wazazi wachunge watoto, wa advice huko. Mostly by the way these cases zinapatikana slums.
Advice mtoto wako hiyo time.
Unajua pia akili ya watoto ni akili ya mwanafunzi kwa
Kumaanishaje?
Si kila
ndogo.
Ni hivi, ni kumaanisha mtoto umleavyo
seti hapana, seti ni kila kitu.
Ndivyo kuavyo.
ndivyo akuavyo.
Hakuna si cha mtu.
Sasa kama unaona time ya kukaa na yeye.
Mzazi, kama mzazi mwenyewe hana time ya kukalisha mtoto chini amwambie what is good and what is wrong.
Hivi inalimwa hivi.
Unaona vitu zote, seti kila kitu lazima ufundishwe.
But mzazi
Sweti hapana. Acha kusema yes mzazi pia si yes katai yeye ndio kila kitu.
ni ukweli.
But pia unajua pia environment unakaa inaweza kufanyia cause unajifunza na wasee.
First, ni ukweli first, but iko hivi first, kenye inaweza cause ni bad company.
Mi hapo bad company
Lakini bado kama ni no,
Bad company
hapana.
msema hiyo kitu.
because unakuta the more ako na bad company, wale watu wanampea pia pressure. Nione wewe umebaiwa kiatu na chali, pia mimi nitataka hiyo hiyo, nitataka.
Yes. Hapo ndo kuna mkono.
Ni ukweli.
Hapana, ni si Kweli, kwa sababu wewe unafaa kujiwekea target.
Ni Ni ukweli.
Unafaa kujua mimi nataka hii na hii na hii.
Kumbuka yule mtoto ana ile akili.
Pia pressure, ule ni mtoto, mzazi tu ndiye anaweza
Peer pressure si lazima idetermine wewe mwenye utakuwa. Peer pressure yes, kata ina affectingi wasee wengi. Ina affect wasee wengi. Lakini ni mtu akae chini ajijue.
Kitu kama hiyo solution inaweza kuwa ni nini?
Solution ni kazi. Vijana mwache kungoja. Wajua kila mtu sio kumuuliza. Tuwafe pia, ufe pia kuangalia kushinda umeangalia gava. Juu gava utashinda umeiambia itakusaidia.
Pita tafuta.
But
Gava itakujua siku ya campaign.
most unapataga gava pia wanadanganya hawa vijana,
Unaona, sasa tunakwambia tuachane story na gava. Juu gava obvious saa hii wamenyamaza. Wanangoja siku ya election ndo wakuje wakudanganye.
wadanganye watu tena.
Usikie oh, kuna mradi fulani, mradi fulani.
By the way, unapewa ile chuani, wewe kaa kijana unafanya mambo zingine.
Enda fanya kazi ya mjei. Fanya hiyo kazi.
Ule politician anakupea 50 bob, unafanya kitu ingine.
Eka do vizuri.
Unaona?
Hey, kitu mbaya, but
Hii gava ina tukishinanga kaa youth tumeangalia gava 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 hata yaienda.
hatutoisonga.
Usishinde ukiangalia nisaidie nisaidie nisaidie. Pia wewe make a step, jisaidie.
Jisaidie, make a step. Manze, unacheki mayouth, acheni ni washow kitu moja simple. Tupende kufanya kazi ya mikono yetu.
Tuache kula jasho yenyewe.
Juu unakuta heri ukule kidogo kwa siku mingi kuliko ukule mingi kwa siku chache. So guys, tumefika mwisho wa show yetu. Tunataka tu comment solution yako hapo chini na ulike, share and don't forget to subscribe to our YouTube channel, Reactive Film Production.
Subscribe. Film production.
And guys, please, please, please comment any topic you could like us to discuss.
To discuss.
So guys, until next time.